Longa miango, mambo buri buri babu.
Kwani leo ni Simba alikuwa anacheza?
Sio Simba walikuwa wanacheza wenzetu. Kuja kuhakikisha kwamba timu za Tanzania zinakwenda kimataifa vizuri, zinaleta ushindano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nilikuja kuangalia nione nini kinachojiri.
Kwa hiyo umekuja kuangalia, sio kushangilia.
Sikuja kushangilia kwa sababu timu yangu haipo, nimekuja kuona nini kinachotokea, kwa sababu siku zote inavyokuwa Simba anamfunga Al Ahly hapa, watu wanaona kama kapata ndondokela. Simba anapangiwa makundi na Al Ahly hapa, wanasema kwamba Simba ndo underdog. Alafu mwisho wa siku Simba anakuwa wa kwanza, Al Ahly wa pili kwenye kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Wao wanaona bado ndondokela na wanaizungumzaga corona, mara wanasema sijui nini, wanafanya vitu kama hivyo. Sasa wao sasa nimekuja kukiona hapa kituko kabisa.
Kipi hicho?
Kituko.
Kipi?
Kituko. Hii timu ingekuwa kipindi cha kwanza anacheza na Simba alishakoga 4. Cha kwanza tu angekuwa anacheza na Simba angekuwa kashakoga 4. Kwenye kimataifa unaonaga Simba anapokwenda kucheza anafanya kazi nzuri kabisa. Unaona spidi itakavyokuwa, wachezaji wana perform vizuri na unaona bolu inavyotembea. Lakini leo tumekuja kuoza mauzauza kwa sababu jamaa walikuwa wanazuia tu nyuma. Wanazuia, wakipata wanapiga counter attack, unaharibika. Unaona kiungo anakuwa na mpira, anapiga mbele ambayo hamna mtu, mpira unapotea bure, wanadondoka. Sasa hii ishara hii wanakuambia kwamba utakuja nyumbani. Kabla hawajacheza na hawa jamaa niliwahi kufanya interview yangu nikasema hawa ndugu zetu Yanga kama kipanga, watu walitukana sana matusi. Sana matusi, wakasema Yanga unaifanaje? Kipanga alitoa draw hapa, lakini akaenda kule akachezea saba.
Haki yake.
Akaenda kule akachezea saba. Ukiona watu wana maasira kama hivi hawawezi kujifunza. Unawaona hawa wote wanatia maneno, yani kana kwamba ninachoongea cha tatizo. Huyu katoka kuongea akasema kabisa huyu Nabi hatufai, aondoke, kimataifa hawezi. Lakini naongea mimi Mzaramo, unawaona wengine wanafukuzwa kuja kuharibu interview, na unaona umati mkubwa ule kule wanataka wapige viongozi, wapige wachezaji. Umeona? Yeye kaongea hapa, mimi nimekaa kimya, lakini hao wamekuja wanakuwa hawana uvumilivu. Ndio maana kila siku nasema mashabiki hao hawana. Sasa wanapokwenda kule Tunisia, Mwarabu alivyo anakuchezesha saa 4 ya usiku, baridi kali, alafu pale pale tu wakiwa washaanza mpira wanaanza kasi mwanzo mwisho. Utasikia tu anayotoa mpira kaachia. Wanakwenda ukitoa kaachia. Basi hawa ilivyofikia hapa ndio yao, sio tunajua hawa wenzetu wa kupanda matembele, sio wa kupanda aeroplane. Tutaendelea kuwakilisha nchi kwa sababu ndio mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo hao wakisema hao wa kimataifa muwe mnawatia makwenzi, kwa sababu sio wa kimataifa. Wa kimataifa ni Simba. Unaona mfululizo anaingia. Mfululizo anaingia kwenye makundi na anaingia kwenye robo finali. Lakini wenzetu kama unavyojua kwenye klabu bingwa hii miaka karne na karne, nadhani hata huyu binti hajazaliwa hajaiona Yanga ikicheza makundi kimataifa. Umeona? Kwa hiyo yani ndio tunakwambia zaidi ya 20, wewe umezidi 26.
Mzaramo, shida labda ni nini kwa Yanga kutofanya vizuri katika michuano hii na hasa katika mechi ya leo?
Naam. Yes. Umeniuliza swali zuri sana, swali zuri sana. Na kila siku huwaga nalisema hii kwenye ligi hapa ushindi wanaotumia wa maarifa sio, nasemaga wanatumia sana pochi na bahasha. Sasa bahasha kwenye hii kila timu wanakuja hawachukui bahasha. Unawaona wamekaa pale hawajaingia vyumbani, hawataki, wamekuja kucheza. Ndio maana unaona timu hapa wachezaji wote leo niliona kule watu wanamtukana Morrison, wanakuja Mayele wanamkabia sana, wanamkamia, wamemgugo. Mara sijui wanakaa wanamtukana Tuisila Kisinda alioletwa kwa ajili ya Babu Nyango. Unamtukana Kisinda wakati umemleta kwa Babu Nyango aje kukusaidia hapa kimataifa, hata kusaidia nini? Unakaa mnani Jesus Morocco. Ina maana ni kituko.
Shukrani sana Mzaramo.
Haya, asante sana.